Leo Rais Dr. John Magufuli ameendelea kutekeleza yale aliyoyazungumza ya kuwabadili baadhi ya wateule wake ambao katika siku za hivi karibuni wameonyesha kutiania katika maeneo mbalimbali ya uwakilishi hapa nchini. Tutakuonyesha baadhi ya watu ambao wamebadilishwa hii leo katika nafasi zao kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa Ikulu mapema hii leo, na tutaanza kushuhudia taarifa ya mkuu wa mkoa wa Njombe ambaye sasa ameteuliwa Dr. Jumanne Fika. Yeye ndo mkuu wa mkoa wa Njombe akiwa ametokea katika ofisi ya rais, lakini amechukua nafasi ya mtangulizi wake Christopher Ole Sendeka. Mbali na uteuzi huo, kuna uteuzi wa Dr. Alois Nzuki ambaye yeye sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na ametoka katika wizara hiyo hiyo akiwa naibu katibu mkuu na anachukua nafasi ya mtangulizi wake Profesa Adolf Mkenda. Pamoja na uteuzi mwingine ni wa mhandisi Anton Sanga, yeye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Utashuhudia taarifa zake hivi punde. Mhandisi Anton Sanga ambaye sasa ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo hiyo ya maji. Anaenda kuchukua nafasi ya mtangulizi wake Profesa Kitila Mkumbo. Uteuzi mwingine uliofanywa na Rais Magufuli hii leo ni wa Dr. Alan Kijazi ambaye sasa ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini bado ataendelea kubaki na nafasi ya kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA. Utaona taarifa yake hivi punde. Dr. Kijazi anachukua nafasi ya mtangulizi wake Dr. Alois Nzuki aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Huyo ndiye Dr. Alan Kijazi kama unavyomshuhudia hivi punde, na taarifa zake tumetoka kukueleza muda si mrefu, akiwa ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na akiendelea pia kuwa kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA. Tuangalie uteuzi mwingine wa mhandisi Nadhifa Kemikimba ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na ametoka katika nafasi ya mkurugenzi katika wizara hiyo hiyo ya maji. Mtangulizi wake ni mhandisi Anthony Sanga ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Mbali na huyo, kuna Fadhili Mohamed Juma ambaye sasa ndiye mkuu wa wilaya ya Geita ambaye ameteuliwa hii leo katika nafasi hizo mbalimbali. Kabla ya hapo Fadhili alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Lindi na anachukua nafasi ya mtangulizi wake Josephat Paul Maganga. Si hao tu, kuna Josephat Paul Maganga ambaye tumemtaja hivi punde, yeye ndio mkuu wa wilaya ya Dodoma hivi sasa, na kabla ya hapo alikuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Anaenda kuchukua nafasi ya mtangulizi wake Patrobas Katambi. Na jioni ya leo ukafanyika uteuzi mwingine wa watu mbalimbali. Miongoni mwao utaangalia tu kwa uchache nafasi ya katibu tawala wa mkoa wa Songwe ambaye utamshuhudia hivi punde. Huyu ni Dr. Saif Shekilage. Yeye amekuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe akichukua nafasi ya David Kafulila. Lakini uteuzi mwingine ambao umefanywa na Rais Magufuli jioni ya leo ni uteuzi wa Musa Chogelo, mkuu wa wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, akichukua nafasi ya mtangulizi wake Sofia Mjema. Kwa uchache hao ndio ambao wameteuliwa katika nyadhifa mbalimbali mapema hii leo na Rais Magufuli.